Teaching you today about forgiveness because nataka uwe na moyo ulio safi ili uweze kuwa karibu na Mungu. Why I'm teaching you to forgive others and to love your enemy? Because nataka uwe na moyo uliokuwa pure kwa kumkaribia Mungu. Hatuwezi kumkaribia Mungu kama hatuwezi kupata rehema, na hatuwezi kupata rehema kama hatuwezi kuwarehemu wengine. Hatuwezi kumkaribia Mungu kama hatuwezi kusamehewa dhambi zetu, na hatuwezi kusamehewa dhambi zetu kama hatuwezi kusamehe wengine dhambi zao. Praise God. Hatuwezi kuhurumiwa na Mungu kama hatuwezi kuwahurumia wengine. Hatuwezi kupewa baraka kutoka kwa Mungu kama hatuwezi kutoa kwa nini kwa wengine. Praise God. The more you give, the more you receive. Praise God. Hallelujah. Kwa iko open. Kwa my work ni kwamba haijalishi uliongea mbaya, it's better whenever you are. Kesi Sanga, mtukane Sanga, mseme vibaya, fanya kila kitu, I will start praying for you. One day we'll be together in the church. One day I will call you my son, my daughter in this church. Kwa sababu kama Kristo akasema hata mtakapomtukana mwana wa Adam, kama Kristo akasema mtakapomtukana mtasamehewa, how about Sanga? Who am I? Niseme funga kinywa chako, usinene vibaya mimi, nakwambia usiniongee vibaya mimi hapa. My dear, if you want to speak bad about me, my dear, kama una vocha ya kuongea, tukana mpaka uchoke. Ukimaliza nasema God loves you, I forgive you. Live long life. Because I learn from my master, Lord Jesus Christ. Nasikiliza toka kwa nini? Kwa mwalimu wangu ambaye ni Kristo. Praise God. Najifunza kwake, maana yeye ndiye neno linaloishi. He the living word. Akisema yeye, mimi natanguaje? Mimi nakwambia usiseme vibaya, nakwambia mwambie rafiki yako afunge kinywa chake. Yaani me I will tell you, tell your friend to talk more bad about me, but one day he will be my son or my daughter. Unamzuia mtu kusema vibaya. Kristo amesema msemeni mnavyotaka kusema. Praise God. Anafahamu the end of the day utabanwa kwenye kona. Utasema Bwana Yesu nisaidie. Bwana Yesu nisamehe, nimekosa. Please forgive me. I've done this. Unalia. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Asa mmoja kati ya mlinzi aliyekuwa akilinda ule msalaba ulipofika 6 usiku, alipoangalia akasema hakika. Huyu alikuwa analinda akasema kweli huyu ni jambazi, kweli huyu ni muuni. Praise God, hallelujah. Lakini baadaye alipokaa yote aliyoyaona akasema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Hakika huyu alikuwa mtu mwema. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kwa ina maana kwamba you don't need to convince people kwamba wewe mwema kwao. The end of the day they will realize kwamba ulikuwa ni mtu mwema kwao. So many of us, we are pushing people wakuone kama kuwa ni mwema. Praise God, hallelujah. Unaweza kumfanya mtu mema na asikuone wewe kuwa ni mwema. Praise God, hallelujah. Akuone wewe ni mbaya. Praise God, hallelujah. Praise God. Akuone wewe hufai. Praise God, hallelujah. Lakini usichukulie ndio hatua ya kumuona yeye ni mbaya, muombee. One day ataukumbuka wema wako. I'm here to tell you this. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Learn how to forgive others. Learn how to love others. Learn how to show love to others bila kuchoka. Praise God, hallelujah. Don't give up to forgive. Nimesema wazi. Kama huwezi kusamehe na kusahau, praise God, you have your own God. Kama huwezi kusamehe na kusahau moyoni mwako, unaye Mungu wako nini mwenyewe. Wala sio sifa kuto kumsamehe mtu, wala sio ujanja, ni ujinga. If you want to know you are foolish, don't forgive others. If you want to know kwamba you are foolish and you don't know what you are doing, don't forgive others. Mtu asiyekuwa na moyo wa kusamehe ana upumbavu ndani, ana ujinga nini ndani. Praise God, hallelujah. Lakini mtu mwenye maarifa, praise God, hallelujah.
Praise God. Anaongozwa na Roho. Praise God. Hallelujah. Huyu ni mwepesi kusamehe, huyu ni mwepesi kusahau, huyu ni mtu ambaye habebi mizigo ya watu wengine. Praise God. Hallelujah. Hachukui ile mizigo, hachukui maumivu akatembea nayo kwamba siwezi kumsamehe huyu akamshika moyoni. Praise God. Hallelujah. Ni mtu ambaye anasamehe na kusahau na kumwangalia Bwana asema nini, huku akimsifu Bwana usiku na mchana. Praise God. Hallelujah. Maana hauwezi kuwa mtu wa kuomba toba na rehema mbele za Mungu kama hauwezi kuwarehemu na kuwasamehe wengine. Heri wenye moyo safi, maana ndio utakaomuona Bwana. Moyo safi usiokuwa na taka. Moyo safi ni wenye kusamehe. Moyo safi ni wenye kusahau. Moyo safi ni wenye kumshikilia. Haijalishi mtu amekosea kiasi gani, moyo safi ni ambao haumshikilii mtu, haumbebi mtu, haubebi mabaya. Praise hallelujah. Unachukulia nini na yote. To Jesus. Remember in the days of Job, wakati wa Ayubu, mke wake alimkufuru Mungu, akamwambia mume wake kwamba kwa nini usimtukane Mungu ufe? Hiyo ni kufuru. Praise God, hallelujah. Lakini Mungu alimsamehe, na Mungu huyo huyo ndiye ambaye alimfanya Ayubu apate nini? Watoto kupitia nini? Mke? Au alimpa mke mwingine? Hakumpa mke mwingine. Praise God, hallelujah. Mke yule yule aliyemwambia Ayubu kwamba kwa nini usimtukane Mungu wako ufe, Mungu alimsamehe. Ayubu akamsamehe. Praise God, hallelujah. Na Mungu akampatia uzao mwingine kupitia mke huyo huyo aliyeongea makufuru mbele za Mungu. Praise God, hallelujah. Na Mungu akadhihirisha utajiri mwingi kwa Ayubu. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. If you are serving a living God, angalia kwenye moyo wako. Usimbebe mtu akawa ni Mungu kwako. Don't allow the pain to block your blessing. If you can't forgive and forget, you have your own God. Una Mungu wako nini? Kama huwezi kufanya nini? Kusamehe na kusahau. Una Mungu wako mwenyewe uliyembeba. Praise God, hallelujah. Forgive and forget. Wala sio ujanja nimesema kutokusamehe wala kusahau. Sio ujanja. You become a foolish yourself. You will destroy yourself. You will never go anywhere. You will block yourself. Leo amekosea huyu, haujamsamehe, umembeba. Kesho anakuja mwingine atakukosea, hautamsamehe, utambeba. Kesho mwingine atafanya kubwa kuliko la hao wengine wawili waliopita. Praise the Lord. Hili simsamehe, simsamehe. Yaani wale kule afadhali. Atakuja mwingine atafanya lingine nini kubwa zaidi. At the end of the day, unaweza baadaye ukajikuta moyo wako umebeba watu 20 ambao haujawasamehe wala hujasahau maovu yao.